Kwenu tu haitoshi, sasa na pigo mpake. Ndio maana kwamba hata kuwa ukamishna pia hamwezi. Wengine huko nawasikia wanasema mnajua sijui gavana wa benki sijui ya Uingereza, unajua kwamba atatoka Canada. Haya duniani yanafahamika, ikiwa umeweza kuyajua wewe tusiyajue sisi. Lakini hakwenda kuchukuliwa tu mtu akachomolewa huko. Kwanza hachaguliwi na viongozi wa serikali wale. Wale anachaguliwa na bodi yenyewe ile benki kuu ya magavana. Lakini wanachagua baada ya kushindanisha kwamba huyu ana sifa kwa njia ya uwazi, kila mtu ambayo ataiona. Kuna shida gani katika hilo? Lakini sisi kumekuwa na uwazi wapi? Huko kwenye taasisi za muungano tunasikia tu kachaguliwa nani, kachaguliwa, hujui ilikuwaje, kama ana uwezo hana uwezo. Baadaye mnakuja kukaa polisi ichunguze. Sasa tukitaka kulinganisha, tutafute ya kulinganisha na tukubali kulinganisha, kwamba kama tunatafuta watu kwa njia za uwazi, tutafute watu kwa njia za uwazi. Tunaamini sisi tunao watu hapa, kama kutakuwa na uwazi, wenye weledi mzuri na uwezo mkubwa. Lakini usiende kuchomoa mtu kichochoroni alafu ukaja sema na mbona wapi? Mambo ya kitoto kweli kweli. Kwa jamani, tunafahamiana kwamba kwenye harakati hizi, sababu ya kwamba kila mtu unamuona anayejua dhamira ya safari hii, huyo hawezi kukata tamaa, huyo hawezi kuvunjika moyo, kwa sababu kwetu sisi kama umelijua hii ni dhima kulitetea, na ni dhima kwanza kwenye dini yetu, lakini ni dhima hata kwenye hii katiba yetu ya Zanzibar. Inasema kifungu cha 24 kama sijakosea, ni wajibu wa kila Mzanzibari kupigania mamlaka ya Zanzibar, haki Zanzibar, ustawi wa Zanzibar na umoja wa watu wa Zanzibar. Ni wajibu. Kwa hivyo sisi tunafanya la wajibu, hatukuja kutafuta kijio wala hatukuja kutafuta nafasi wala hakuja kutafuta. Kama mtu anadhani labda sisi tumeingia serikali ya umoja wa kitaifa, kama tunaona kama wametufanyia hisani, sisi bwana hatujafanywa hisani na mtu yeyote yule. Tulichofanya ni ujasiri kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu kwa dhulma iliyofanyika huwezi kuamini kwenda kukaa na mtu aliyekudhulumu namna ile mkasema mtakuwa pamoja. Sasa ni wajibu wa huyo aliyedhulumu mpaka wewe ukamwamini ajiaminishe. Lakini mmeona hapa tumefanya uchaguzi Pandani, Kinuni, Konde, ndio yale yale.